Tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2023, Baba Mtakatifu Fransisco amemteua Askofu Protase Rugambwa ambaye alikuwa katibu mkuu wa Congregasio ya Uinjilishaji Vatcan kuwa askofu mkuu mrithi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Sasa kwa wasiofahamu inakuwaje askofu kuteuliwa wakati bado jimbo hilo likiwa na askofu ambaye anayelisimamia? Kwenye laini ya simu tunaye Padri Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania. Anatupa ufafanuzi mfupi kuhusiana na nini ambacho kinatokea. Mimi naitwa Isaac Mziwanda na hii hapa ni Breez Online TV. Usiache kusubscribe, like na comment ujihakikishie wanachama wa channel yetu.
Askofu Mkuu Ruwaichi alikuja Dar es Salaam akakaa mwaka mzima kabla ya Askofu Pengo hajastaafu.
Ndio.
Na daima wanafanya anapokuwa huyu mwingine amebakisha muda fulani wa kustaafu, mwaka au miezi kadhaa, basi no wanasubiria yeye. Kwa hiyo anakuja akiwa ni mrithi na anakuja kurithi kiti cha mwenzake atakapostaafu tu huyu anaingia mara moja.
Asante sana baba. Kwa maana hiyo Askofu Rugambwa kuanzia sasa anapaswa kuripoti Jimbo Kuu la Tabora kwa ajili ya kuanza majukumu yake rasmi, au anasubiria kwanza hadi Askofu Mkuu RUZOKA atakapostaafu?
Anabidi aanze kazi pale, lakini jimbo litakuwa chini ya huyu ambaye yupo.
Na ni nini hasa kinatokea hapa baba? Ni askofu mwenyewe anaomba kustaafu ama ni utaratibu wa kanisa?
Askofu mkuu anakuwa ametimiza miaka 75, ndio askofu anayetegemewa kuondoka madarakani anakuwa ametimiza miaka 75, au ye mwenyewe ameomba kustaafu. Kwa hiyo ndo anawekewa nani? Anawekewa mrithi. Kwa maana tumetumia hilo neno la kuajuta. Kuajuta nani? Mrithi atakaye, yani anakuja pale kuwa mrithi. Kwa hivi kuanzia siku ya kwanza atakapoingia pale, yeye anakuwa anasubiria huyu atakapostaafu tu anachukua madaraka.
Shukrani sana baba, nikutakia utume mwema. Na mfuatiliaji wa Breez TV, huyo ni Padri Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania, akitolea ufafanuzi mara baada ya Baba Mtakatifu Fransisco kumteua Askofu Protase Rugambwa aliyekuwa katibu mkuu wa Congregasio ya Uinjilishaji Vatcan kuwa askofu mkuu mrithi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, jimbo ambalo kwa sasa linasimamiwa na Askofu Mkuu Paul RUZOKA.